Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Korea ya Kaskazini imefanya majaribio ya makombora mawili mapya ya ulinzi wa anga. Korea Kaskazini ambayo wakati huu imesema itapambana juu chini dhidi ya kile kinachoendelea katika rasi hiyo baada ya Marekani kuanzisha mazoezi ya pamoja kati yake na Korea Kusini, huku Korea Kaskazini ikisema kwamba huu ni uchokozi wa wazi. Sasa ipo katika majaribio ya silaha za kuzuia makombora. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini vimesema makombora mawili mapya ya ulinzi wa anga yamerushwa katika jaribio lililosimamiwa na kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un. Kim Jong Un ni kiongozi ambaye mara kadhaa amekuwa akisimamia majaribio ya makombora ya masafa marefu, masafa ya kati na masafa mafupi na hata yale makombora ya nyuklia, na wakati huu anasimamia namna ambavyo makombora mapya mawili ya ulinzi wa anga yanavyoweza kufanya kazi endapo itatokea mashambulizi ndani ya taifa hilo, kutokana na kile alichokiita kumekuwa na tishio kubwa kutoka kwa Marekani na Korea ya Kusini. Silaha hizo zilikuwa na uwezo wa hali ya juu zaidi na zilitumia teknolojia ya kipekee, shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA ilisema bila kuongeza maelezo. Uzinduzi huo uliotekelezwa siku ya Jumamosi ulithibitisha kwamba sifa ya kiteknolojia ya aina mbili za makombora zinafaa sana kuharibu shabaha mbalimbali za angani zikiwemo ndege zisizokuwa na rubani na makombora ya masafa marefu, ya kati na hata mafupi, KCNA ilisema. Jaribio hilo linakuja saa chache baada ya Korea Kusini kuthibitisha kuwa ilifyatua risasi za onyo mnamo siku ya Jumanne kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao walivuka mpaka kwa muda mfupi eneo lisilo la kijeshi DMZ linalotenganisha nchi hizo. Uhasama bado ni mkubwa kati ya Korea Kusini na Korea ya Kaskazini. Hata hivyo, Korea Kaskazini imeionya Korea ya Kusini juu ya vitendo vyake vya uchokozi. Korea ya Kaskazini imemuonya jirani yake Korea Kusini kuhusu vitendo vya uchochezi na kuitaka iachane na hatua hizo kwani zitakuwa na matokeo mabaya. Pyongyang imeeleza juu ya ufyatuaji wa risasi za onyo na jeshi la Korea Kusini kwenye mpaka kati ya nchi hizo mbili, ikisema ni uchochezi wa makusudi na kuionya Seoul kwamba kurudia vitendo kama hivyo kutakabiliwa na mashambulizi makubwa. Mvutano kwenye peninsula ya Korea umeongezeka tena huku mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Seoul na Washington yakiendelea. Korea Kaskazini imetangaza kuwa jeshi la Korea Kusini lilifyatua risasi za onyo katika eneo la mpaka kati ya nchi hizo mbili mnamo Jumanne ya Agasti 18, ambayo inachukuliwa kuwa ni kitendo cha makusudi cha uchochezi. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vimeripoti kwamba jeshi la Korea Kusini limekuwa likiongeza matumizi ya maonyo ya sauti katika maeneo ya mpaka. Shirika la habari la Reuters limeripoti. Kuanzia mwaka uliopita, mwaka 2024, Korea Kaskazini imekuwa ikijenga vizuizi kwenye mpaka wake kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi ya kijeshi na Korea ya Kusini. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vimeripoti kwamba ikiwa maonyo yaliyotolewa katika eneo la mpaka yatapuuzwa katika siku zijazo, Korea Kaskazini itachukua hatua sawia dhidi ya kizuizi chochote cha mradi wa ujenzi wa kizuizi na haitabeba jukumu lolote kwa madhara makubwa yatakayotokea. Kwa upande wake, jeshi la Korea Kusini limetangaza katika taarifa yake mnamo Jumanne ya Agasti 19 kwamba idadi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini waliokuwa wakifanya kazi katika eneo la mpakani walivuka mstari wa mipaka wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili, na jeshi la Korea Kusini lilifyatua risasi za onyo na kisha vikosi vya Korea Kaskazini vilirejea kaskazini mwa mstari huo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.